Shalom, shalom. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo nataka nikufundishe ndoto 9 hizi ukiziona, jua Mungu anaonya maisha yako, kwani yanaenda kuangamia. Kwa unachotakiwa ni kumrudia Mungu na kuelewa mipango ya Mungu juu ya maisha yako ni ipi na nini ufanye ili uwe salama. Kwa sababu usalama wa maisha ya mwanadamu upo pale mwanadamu anapomjua yule aliyemuumba na yule muumbaji ameweka kitu gani ndani ya yule mtu. Kwa sababu usipokuwa na manyo ya yule aliyekutengeneza, ina maana hauwezi ukajua namna ya kuenenda kama mipango yake. Kuna vitu leo hauwezi ukapata ni kwa sababu hujavijua. Kuna mambo huwezi ukawa nayo au ukayafahamu. Kuna ujuzi huwezi ukaupata kwa sababu hujaupata, hujautafuta. Kwa hiyo tunapata na kutumika kadri ya ufahamu wetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanalipitiwa au yanazuiliwa na kile anachokijua. Yanaonekana, yanakuwa na nguvu juu ya kile anachokijua. Ukiwa na ufahamu wa kimataifa, utakuwa mtu wa mataifa. Ukiwa na ufahamu wa mtaa, utakuwa mtu wa mtaa. Ukiwa na ufahamu wa familia, unakuwa ni mtu wa familia. Lakini ukiwa na ufahamu wa dunia, unakuwa mtu wa dunia. Maisha na safari ya wanadamu leo hawaeleweki, wamekata tamaa, wamechoka. Si kwa sababu wamechoka, ila ni kwa sababu ya ufahamu wao umeishia pale. Wengi ni kwa nini shetani anatutesa? Kwa sababu ufahamu wa nguvu ya Mungu wetu hatujui. Operation ya Mungu wetu hatujui. Sisi ni wakina nani duniani hatujui. Tunawezaje kuishi maisha masafi na matakatifu shetani asisumbue hatujui. Kwa hiyo tunajikuta tunaishi maisha bila kuwa na ufahamu wa kimungu, na hapo ndipo adui anapata mlango wa kutesa maisha yetu. Lakini leo nataka nikufundishe hizi ndoto si ndoto za kupuuza. Ndoto ya kwanza, unaota unakanyaga kinyesi. Ina maana ni ishara ya wazi Mungu anataka utoke kwenye maisha unayoyaishi yasiyompendeza, utoke kwenye njia unayopita isiyompendeza, utoke kwenye mazingira au utoke kwa watu, utoke kwa vitu vinavyokutenga na uwepo wa Mungu. Lakini kitu cha pili ni unashangaa unatembea kwenye maji machafu au unaoga au unakunywa. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba unapita kwenye laana, unapita kwenye mikosi, unapita kwenye mambo mabaya. Kumbuka maji ni kikwazo, kama ni maji mengi labda unapita. Sasa yale maji tena yakiwa machafu, ina maana ni vikwazo ambavyo vitakuletea aibu. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unafanya zinaa kwenye ndoto. Kufanya zinaa au kufanya mapenzi kwenye ndoto ni kushiriki na watu wa giza, wakuu wa giza, majini, jeshi la pepo wabaya, kufanya nao mapenzi. Sasa shetani unaposhirikiana naye, jua kuna mambo matatu hayatatokea: utaibiwa, utachinjwa na utaharibiwa. Yohana 10:10, shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini nne, unapoota unang'atwa na nyoka, nyoka anakung'ata. Ina maana ni watu hatari, watu wa karibu, watu waongo, watu wa mbea, watu wanafiki, watu wanaotaka kukuangusha. Ina maana wameanza kukushughulikia. Lakini pia ni roho ya udanganyifu ambayo imeanza kukutawala, kama jinsi nyoka alivyomdanganya Adamu na Hawa. Lakini tano, unapoota unapata ajali na umekufa. Kuota unapata ajali ni ishara ya maumivu, ishara ya kikwazo, kizuizi. Kuota unakufa ni ishara ya kupata mauti au kuanguka au kuangamia. Lakini sita ni unapoota umelala na mnyama. Unaota umelala na mnyama. Kulala na mnyama ni ishara ya laana, ishara ya kupoteza nyota yako na mafanikio yako ya kimungu. Lakini ndoto ya nane, unapoota shimo la moto linafukuta moto na unataka kudondoka au umedondoka kwenye hilo shimo, ni ishara ya jehanamu, kwamba matendo yako huenda yatakupeleka jehanamu. Lakini Mungu anakuonya Kwamba unaenda kutumbukia kwenye matatizo makubwa ambayo itakuwa ni ngumu sana kuokoka. Lakini 9 ni unapoota maiti anaongea na wewe kila siku. Ukiota unaongea na maiti kila siku, jua safari yako sasa inaiva ya kutoweka duniani, safari yako ya kuchukuliwa na roho chafu au kupelekwa na mauti ambayo hukutarajia inakaribia. Unachotakiwa ni kurudi na kufata misingi ya kimungu na kumjua Mungu ni Mungu wa aina gani na anawezaje kukuokoa. Bahati nzuri nimefundisha, bahati nzuri ukinitafuta pia nitaweza kukuelekeza ni nini cha kufanya, lakini pia na kukuombea ili ndoto zako zote mbaya, mipango yote ya adui, roho chafu zote na ugonjwa aina yote na matatizo ya aina yote visiwe ni sehemu ya maisha yako. Sasa tuweke bonasi vitu vitatu au ndoto tatu kama bonasi ya ndoto. Unakula chakula chenye wadudu au chakula kichafu au chakula kimeoza au chakula tu unalishwa na watu usiowajua, ni ishara ya kuwekewa sumu kwenye maisha yako ili kuleta magonjwa, kuleta laana, kuleta mikosi, kukuibiwa nyota au kuharibu maisha yako. Lakini 12, unapoota unatembea uchi ndotoni. Kutembea uchi ni ishara ya kuwa muanzi sana hadi kutoa siri zako za ndani, lakini pia ni ishara ya wazi ya aibu. Hebu angalia Petro na ndugu zake au wenzake walikuwa wakivua, ila Petro alikuwa uchi. Aliposikia ni Bwana Yesu amekuja, alijirusha kwenye maji ili afiche aibu. Hebu angalia. Kwa hiyo kuwa uchi ina maana ni ishara ya kuwa na aibu, kuleta aibu, kupoteza uwepo wa Mungu. Ndio maana tunaona Eva na Adam walipotenda dhambi wakajiona wako uchi, ina maana wamepoteza utukufu wa Mungu. Lakini pia tunaona Mungu anamwelekeza Haruni kwamba washone nguo zao ambazo zitaweza kuficha uchi wao. Sasa 13 na mwisho, unapoota unashika au unakula yai bovu au yai viza, ina maana yai ni ishara ya baraka. Maana maandiko yanasema kwamba mtu aweza akakuomba, mwanao aweza akakuomba yai ukampa nge. Kwa hiyo kwa ishara hiyo ya yai ni baraka. Sasa unapoona ni yai limeharibika, ina maana matunda ya maisha yako, yale uliyotegemea, wale uliowategemea watakuletea matunda, sasa wanaleta uozo. Au kile ulichotegemea ni biashara, ni kazi, ni huduma, ni mahusiano, ulitegemea lete matokeo, sasa yameanza kuharibika, yameanza kuleta mambo yasiyofaa. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanalimitiwa na kile kinachoitwa mazingira, watu, vitu na mahali alipo. Nataka nikwambie, mwanadamu yeyote asiyeweza kutambua ndoto na kuombea ndoto na kubadilika kulingana na misingi ya kimungu, kulingana na sauti ya Mungu, huyo mwanadamu ana kiburi. Kumbuka, ndoto ni sauti halisi ya Mungu kwa mwanadamu, na ndo mawasiliano namba moja ya maisha ya mwanadamu. Tunaweza tuombe, tunaweza tusome Biblia, tunaweza tukeshe, lakini tunaweza tujue mwelekeo wa maisha yetu kutoka kwa Mungu kupitia ndoto. Ukiwa unaomba, unafunga, unakesha, lakini ndoto zako hazifai, jua kuna sehemu umejikwaa. Lakini ukiwa unaota, unaimba, unafanya kila kitu chochote, lakini unaona ndoto zako ziko sawa, jua basi unazidi kuongeza kiwango chako cha kiroho. Maisha ya mwanadamu lazima ujue nguvu kubwa iliyo nyuma ya ndoto, maono na sauti ya Mungu na neno la Mungu. Hapo ndipo utaweza kutembea kwa uhakika duniani na kushinda krisis. Kumbuka nina kitabu ambacho kitaweza kukuongoza, kinachoeleza ndoto, namna ya ndoto, unawezaje ufanyeje pale unapokuwa hauoti au mambo yanapoharibika ufanyeje. Lakini pia tuna vitabu vingi sana, ni vitabu zaidi ya 100 sasa. Kwa unaweza kututafuta na kupa uhakika mahusiano yako yatapona, na kupa uhakika nguvu yako ya kiroho itaongezeka, na kupa uhakika uchumi wako na umaarufu na heshima na kazi, biashara, kitu chako chochote kitapanda kwa speed. Lakini utaokolewa, ndoa yako itaokolewa, uchumi wako utaokolewa, biashara yako itaokolewa, kazi yako itaokolewa, utaondokana na madeni na maisha yako utamjua Yesu, utajazwa Roho Mtakatifu, Utajazwa vipawa vya Roho Mtakatifu, utakuwa mtumishi mkubwa au mtu mwenye nguvu kibiashara, lakini nguvu za kiroho kupitiliza. Mamilioni ya watu ambao wananitafuta, Yesu anawatendea mambo ya ajabu. Na wewe sasa ni zamu yako, usiache kututafuta. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.